Mbunge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwakilishi wake, pelekea salamu kwa Mheshimiwa Amos Makalla, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Bi Mary G. Makondo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Zainab Chaula, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Balozi wa Ireland Mheshimiwa Mary, Balozi wa Norway Mheshimiwa Elizabeth, Mratibu mkazi kutoka Umoja wa Mataifa kitengo cha wanawake ndugu Hodan Adu, mkurugenzi wa mission ya shirika la msaada wa watu wa Marekani Biket, mkurugenzi wa shirika la huduma za msaada wa kisheria LSF Bilulu, waheshimiwa wageni wengine, wakuu wa wilaya mliopo, viongozi waandamizi kutoka mahakamani, viongozi waandamizi kutoka wizara, idara na taasisi za serikali, wawakilishi kutoka balozi na mashirika ya kimataifa nchini, viongozi wote wa madhehebu ya dini, wawakilishi kutoka taasisi za asasi mbalimbali hapa nchini, wakurugenzi wa bodi ya WiLDAF wa zamani na wa sasa, waandishi wa habari, viongozi mbalimbali wa asasi mliojumuika hapa, wageni wetu tulioalika mlioko online kutoka Umoja wa Afrika, AU, IGAD, kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke, GMAC, WiLDAF West Africa na wengine, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Kwa niaba ya wanachama wa WiLDAF, bodi ya wakurugenzi ya WiLDAF, management ya wafanyakazi wa WiLDAF, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukubali wito wetu wa kuungana nasi katika kusherehekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo la Africa WiLDAF hapa nchini. Hakika hii inadhihirisha dhamira yako ya dhati ya kutetea haki za wanawake ili kufikia usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho yetu ni miaka 25 ya kutumia sheria kuboresha maisha ya wanawake. Sote tunafahamu kwamba sheria ni nyenzo muhimu katika kuleta mabadiliko, hasa ikitumika vizuri. Sheria inabadilisha maisha ya watu, inalinda haki za watu na inawawajibisha wale wanaovunja. Na kutokana na msingi huo mkubwa, shirika la WiLDAF liliamua kutumia sheria kama nyenzo ya kuwainua wanawake katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii. Ndugu mgeni rasmi, naomba uniruhusu nikufahamishe kidogo kuhusu historia ya WiLDAF. Mtandao wa WiLDAF ulianzishwa nchini Zimbabwe wakati wanawake wengi wao wakiwa wanasheria. Wakati huo walikuwa wakijiandaa kuhudhuria mkutano wa Beijing wa mwaka 1995. Wanawake hao waliona ipo haja ya kuwa na mkutano wa pamoja ili kujadili changamoto za kisheria ambazo wanawake wengi wa Afrika walikuwa wakikumbana nazo na ambazo wanaendelea kukumbana nazo mpaka sasa. Na kutokana na mkutano huo wa Harare, Zimbabwe mwaka 1994, WiLDAF ilizaliwa katika nchi 5 barani Afrika na baadaye kusambaa katika nchi takriban 26 barani Afrika. Wanawake hawa waliona kwamba kuna tatizo kubwa linalowakabili wanawake wenzao wengi barani mwa Afrika, na hususan sheria za kimila mbalimbali katika hili bara la Afrika na sheria zingine za kitaifa na za kimataifa ambazo zimekuwa zikitumika kuwagandamiza wanawake na wasichana. Hata hivyo, waliona ipo haja kupitia mkutano wa Beijing uliokuwa unaandaliwa kutumia fursa hiyo ya kupigania haki za wanawake na kuhamasisha maboresho ya sheria ili wanawake waweze kupata fursa za kufaidi rasilimali zilizopo. Ndugu mgeni rasmi, kwa hapa Tanzania WiLDAF ilisajiliwa rasmi mwaka 1997. Mara tu baada ya kusajiliwa, WiLDAF ilianza safari ya kuchochea mabadiliko ya sheria ya kimila ya mirathi ambalo ni tangazo la serikali namba 358 la mwaka 1963 ambazo ni kandamizi kwa wanawake na wasichana. Hii ilikuwa ni ajenda ya kwanza ya WiLDAF. Baadaye WiLDAF iliendelea kuchochea mabadiliko ya sheria na mifumo ambayo inakandamiza wanawake. Kuna mafanikio mbalimbali, ndugu mgeni rasmi. Katika kumbukizi hii ya miaka 25, WiLDAF na wanachama wake tunajivunia kuwa sehemu ya kuchangia mabadiliko makubwa ya sheria hapa Tanzania na sera zinazolenga kuleta usawa wa kijinsia na kuwatetea wanawake na watoto hususan kutoka katika mila, desturi na tamaduni kandamizi. Baadhi ya sheria hizo ambazo tumeshiriki sisi kama WiLDAF moja kwa moja ama kupitia wanachama kutoka mitandao yetu ni pamoja na sheria ya makosa ya kujamiiana SOSPA ya mwaka 1998 ambayo sasa hivi imeingizwa katika sheria ya kanuni za adhabu, sheria ya ardhi ya mwaka 1999 na ile sheria ya vijiji ya mwaka 1999 ambazo WiLDAF tulishiriki tukiwa bado wachanga kabisa kipindi hicho. Vile vile sheria ya mtoto ya mwaka 2009, sheria dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu ya mwaka 2008, sheria ya ukimwi ya mwaka 2008 na sheria ya haki za watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Kipekee kabisa, WiLDAF tumeshiriki kwa karibu sana katika michakato yote ya utungwaji wa sheria ya huduma za msaada wa sheria ya mwaka 2017 ambayo kwa kweli imeleta mapinduzi makubwa katika kutambua wasaidizi wa haki za kisheria ambao WiLDAF imekuwa sehemu ya uanzishwaji wao. Pia sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 ambayo imeongeza masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. WiLDAF pia tumeshiriki katika utungwaji wa sera na mipango ya serikali, mathalan mabadiliko ya fomu namba 3 ya polisi maarufu kama PF3. Pia tumeshiriki mpango wa taifa wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA. Ya hiyo ni 2017 mpaka 2022 hivi tunavyoongea. Mwongozo wake wa uanzishwaji, Uendeshwaji wa ufuatiliaji wa madawati ya jinsia katika taasisi za elimu ya juu na kati nchini na mchakato wa utungwaji wa sera ya jinsia. Sambamba na hayo, WiLDAF tunajivunia kufanya kazi na jeshi la polisi na kuwa kinara wa uanzishwaji wa madawati ya polisi ya jinsia na watoto pamoja na mtandao wa polisi wa wanawake Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya ambayo WiLDAF leo tunajivunia hayangekuwa rahisi isipokuwa kwa ushirikiano wa wadau wa maendeleo ambao wametushika mkono katika safari yetu ya kutetea haki za wanawake. Ingawa sio rahisi kuwataja kila mmoja, ninaomba uniruhusu niwataje wafuatao. Shirika la msaada la watu wa Marekani kupitia Freedom House Pact pamoja na shirika la huduma za msaada wa sheria LSF ambao wamekuwa nasi kwa muda mrefu na pia kufanikisha kumbukizi hii ambayo tunaifanya hivi leo. Aidha, ninaomba niwashukuru wadau wa maendeleo ambao wamekuwa mchango mkubwa sana katika kusaidia WiLDAF na kazi zake za kuhudumia jamii. Hawa ni pamoja na balozi za nchi za Finland, Denmark, Ireland, Sweden, Marekani, Switzerland, Umoja wa Nchi za Ulaya, UN Women, UNFPA, ILO. Pia nashukuru mashirika ya ndani na nje kama FCS, Save the Children, Voice Global, AWDF, Raising Voices, Women Fund Trust, MEDA na Action Aid na mengine mengi ambayo sijayataja. Ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa ninaomba niwashukuru shirika la msaada wa watu wa Marekani USAID na shirika la msaada wa watu wa Ireland Irish Aid ambao wametembea nasi zaidi ya miaka 10 kutetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, tuna maombi. Pamoja na mafanikio makubwa ambayo tunajivunia, bado kuna changamoto nyingi katika sheria ambazo zimekuwa ni kikwazo kwa wanawake kupata haki zao, kumiliki mali na kushiriki shughuli za kiuchumi na kuinua pato la taifa. Hivyo basi, sisi wanachama, bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wa WiLDAF, kwa heshima na taadhima tunakuomba utusaidie kufanyia kazi masuala yafuatayo. Kwanza, kuharakisha mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Sheria hii imedogosha au imenyong'onyesha sheria zingine kama vile sheria ya elimu na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Wakati sheria ya elimu pamoja na kanuni za adhabu sura ya 16 zinakataza mtoto wa chini ya miaka 18 kuingia katika mahusiano ya kimapenzi, na imetoa adhabu kali kwa wote watakaojihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Sheria ya ndoa imehalalisha watoto wa umri huu kuolewa na hivyo kusababisha kuwa inatumika kama kichaka pale mtu anapokutwa na hatia ya kosa hilo. Ndugu mgeni rasmi, ucheleweshaji wa mabadiliko ya sheria hii umeendelea kusababisha watoto wa kike kuolewa katika umri mdogo na kukumbana na ukatili wa kijinsia kwa sababu ya kushindwa kuhimili mikikikiki ya ndoa. Sisi watu wazima tu wenyewe kwenye ndoa hatari. Tunatambua kwamba serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria ipo kwenye mchakato wa kukusanya maoni ya wadau juu ya umri wa mtoto wa kike kuolewa. Hata hivyo, tunaona kuwa mchakato huu unachukua muda mrefu. Na jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kufutwa kwa sheria za kimila za mirathi. Sheria za kimila za mirathi zimekuwa mwiba kwa wanawake na watoto wa kike hapa nchini. Hawawezi kufurahia haki zao za umiliki wa mali na ardhi ya ukoo. Sheria hii inasababisha wanawake kuwa maskini na tegemezi kwa mali walioitolea jasho na wenzi wao maisha yao yote, hivyo kushindwa kujiwekeza na kujitegemeza kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, itakumbukwa kwamba sheria hizi za kimila zilitamkwa kuwa zinakiuka haki za wanawake na watoto wa kike kuhusiana na kurithi kama zinavyolindwa na mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake CEDAW. Na katika shauri la EC na SC dhidi ya Tanzania CEDAW, kuna reference hapa C/60/D 48 ya mwaka 2013, katika uamuzi wa kamati ya kusimamia huu mkataba uliotolewa mnamo tarehe 2 Machi 2015, inatakiwa hizi sheria zifutwe. Hata hivyo, pamoja na nchi yetu kupewa miezi 12 kuanzia siku ya uamuzi huu kuzirekebisha, sheria hizi za kimila bado zinaendelea kufanya kazi, na ni dhahiri kwamba sheria hizi kandamizi za mirathi zinahujumu jitihada za wanawake za dhati za kujiimarisha, hususan haki za kiuchumi kwa wanawake kupitia jukwaa la kizazi chenye usawa, ambapo Mheshimiwa Rais, mimi ni mmoja wa wajumbe kamati yako ulioiteua ili kuhakikisha nchi inafikia malengo iliyojiwekea ya ushiriki wa wanawake kiuchumi, na wewe ukiwa champion. Ndugu mgeni rasmi, itakumbuka pia kwamba mabadiliko ya sheria hizi zilizopitwa na wakati, mirathi za kimila, imekuwa ni ombi letu la muda mrefu. Mheshimiwa rasmi, hapa tu ninaongezea, mimi toka nimalize chuo kikuu niko katika hayo mapambano, ni miaka, yani ni maisha, naenda kuzeeka hivyo. Haya mapambano bado yamekuwepo na imekuwa ombi la muda mrefu la WiLDAF kupitia kikosi cha kutetea haki za mirathi KIKUHAMI toka 2000. WiLDAF ni mratibu wa KIKUHAMI. Tumekutana na viongozi mbalimbali na kuwasilisha rasimu ya sheria mbadala, kwa lugha ya msisitizo wanasema alternative bill, yenye mrengo wa jinsia pasipo mafanikio, japo najua sasa hivi waziri aliyepo yuko analivalia njuga. Ndugu mgeni rasmi, WiLDAF kama mdau wa haki za wanawake na watoto, hatuoni sababu ya kumnyima mwanamke na mtoto wa kike kurithi mali, hususan ardhi. Ardhi ni uhai, ardhi ni maisha, ardhi ni uchumi, ardhi ni utu, ardhi ni maendeleo, ambayo ni rasilimali muhimu katika kujiimarisha kiuchumi, na wewe ukiwa kama champion. Ndugu mgeni rasmi, sheria hii haiathiri wanawake na mabinti tu kama wengi wanavyodhani, bali pia watoto wetu wa kiume, kaka zetu ni wahanga. Pale mama zao wanaponyang'anywa mali na kutelekezwa, utakuta watoto wa kiume nao wameathirika vibaya sana. Hivyo ni wazi kwamba mabadiliko ya sheria ya mirathi sio ajenda ya wanawake tu, bali ya wote. Hivyo Mheshimiwa Rais, kwa heshima kabisa, ni rai yetu kuwa wakati sasa umefika kufanya mabadiliko ya sheria hizi za kimila ili ziruhusu haki sawa ya kurithi kwa wanawake, watoto wa kike na wa kiume wote. Kama mshiriki wa harakati hizi kwa miaka mingi tangu Beijing, uwingi wa wanawake wa vizazi vyote uliowakilishwa hapa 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 ni nguvu ya kukutia moyo.
Kwamba mabadiliko ni sasa. Mheshimiwa Rais, unalo jeshi kubwa. Unalo jeshi kubwa la wanaharakati nyuma yako, na unajua siongei kwa maneno na walionituma kwa niaba, sio kwa maneno. Tunamaanisha watoto wetu wanatizama juu wakisema haleluya. Tunao imani nawe kubwa kwamba mabadiliko yanawezekana. Ombi lingine, mapitio ya maboresho ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 yaliweka masuala ya jinsia na ujumuishwaji. Hata hivyo, sheria ya vyama vya siasa haijaweka takwa la kisheria kuvitaka vyama vya siasa kuzingatia usawa wa kijinsia. Pia Mheshimiwa Rais, sheria ya uchaguzi ya taifa haijaweka utaratibu fanani wa kuwapata wanawake wabunge na madiwani kwa nafasi za viti maalum. Hili swala linapelekea vyama vya siasa kutozingatia usawa wa kijinsia wakati wa uchaguzi ndani ya vyama na pia uteuzi wa wagombea katika nafasi mbalimbali za uongozi. Sambamba na hayo, bado sheria ya uchaguzi ya taifa haitambui vitendo vya ukatili vya kijinsia kama moja ya kosa la uchaguzi. Hali hii inadhoofisha ushiriki wa wanawake katika siasa kwa hofu ya kunyanyaswa kijinsia. Kuna shuhuda mbalimbali za wanawake waliopata madhira mbalimbali wakijaribu kuwania nafasi za uongozi. Hizi zinatukumbusha wajibu wetu kama watetezi wa haki za wanawake katika uongozi na siasa. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua na kuthamini namna ambavyo umekuwa kinara wa usawa wa kijinsia katika nyanja zote ikiwemo siasa. Kwa unyenyekevu mkubwa, uniruhusu kutumia fursa hii kukuomba Mheshimiwa uendelee kuacha legacy, alama katika eneo hili la usawa wa kijinsia katika siasa, hususan kwa serikali kuboresha sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2010 ili sheria hizi zote mbili zitoe maelekezo kwa vyama vya siasa kuwa katika kila chaguzi za ndani na nje ya vyama angalau 50% ya wagombea wawe wanawake. Na pia sheria hizi sheria mbili hizi zitambue ukatili wa kijinsia mtandaoni kwa wanawake wanasiasa kama makosa yasiyokubalika na adhabu kali iwekwe. Mheshimiwa Rais, habari njema ni kwamba kazi hii imeshaanza, kwa maana ya kwamba Wizara ya Katiba na Sheria imeanza kufanyia kazi eneo hili kufuatia kuwasilishwa bungeni na Mheshimiwa Neema Lugangira katika bunge la bajeti la mwaka 2022. Pia tumeona utayari mkubwa kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo tumekuwa sisi WiLDAF na wadau wengine tukishirikiana nayo katika mazingira bora ili kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa. Tukufahamishe tu kwamba hivi sasa kwa kushirikiana na ofisi ya msajili pamoja na baraza la vyama vya siasa tumeweza kushirikiana kutengeneza sera za jinsia kwa vyama vinne ikiwemo chako cha CCM. Lingine ni na usichoke Mheshimiwa Rais wetu, kuna haja ya kutungwa kwa sheria inayoshughulikia masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tatizo la ukatili wa kijinsia bado ni kubwa.
Tunatambua jitihada za dhati za serikali katika kuimarisha sheria, sera na mifumo kukabiliana na janga hili, pamoja na huu mpango wa MTAKUWA, uanzishwaji na uimarishaji wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto. Hicho ni kitu tunapongeza sana. Mama Dr. Gwajima, kazi yako ni moto, asante sana. Hata hivyo, kutokana na kukosekana kwa sheria mahususi ya kushughulikia ukatili wa kijinsia, uendeshaji wa mashtaka yanayohusiana na ukatili wa kijinsia umekuwa ukigubikwa na mapungufu kadhaa, zikiwemo kesi kuchukua muda mrefu sana. Hivyo ni rai yetu kwamba wakati sasa umefika kuwepo na sheria mahususi itakayoshughulikia masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Naomba tu pia nikufahamishe, tangu kuanzishwa kwa WiLDAF, napenda kuwashukuru na kuwapongeza kina mama hodari na waanzilishi wenzangu, na mimi nikiwa mwanzilishi wa WiLDAF, Balozi Dr. Asha Rose Migiro huko uliko, Dr. Judith Odunga, Dr. Helen Kijo Bisimba, Wakili na Kazaeli Tenga. Hongereni sana kwa sababu haya mafanikio mlikuwa chatu mkajitoa kwa hali na mali na kuhudhuria mikutano na kuisimamia Tanzania. Napenda pia kutambua mchango mkuu wa bodi ya wakurugenzi zilizopita, wafanyakazi wa WiLDAF oye! Tuna vijana wengi sana waliochipukia ambao wanafanya kazi nzuri. Tunajivunia nyinyi. Jamani, kikosi cha Mkuki na Kikuhami mpo? Hongereni sana, mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana. Nipende pia kwa msisitizo kuishukuru Wizara ya Sekta kwa ujumla yake, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya Mheshimiwa Gwajima kwa kazi zao nzuri na ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutupatia kwetu sisi na asasi nyingine za kiraia. Aidha, tunatambua mchango wako mkubwa Wizara ya Sheria na Katiba chini ya Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kwa kuwa tayari kushirikiana nasi, yani mlango uko wazi kujadiliana, kuboresha sheria kwa lengo la kuwainua wanawake. Hongera sana. Binafsi pia tunaomba tukushukuru Mheshimiwa Rais kuirejesha wizara hii maalum inayohusiana na masuala ya jamii, wanawake na jinsia. Sote tunashuhudia namna hatua hii imesaidia kuleta msukumo wa utekelezaji wa ajenda za wanawake. Hivi jana tu waziri ameshiriki uzinduzi wa ofisi za shirika la Sauti ya Jamii Kipunguni ambalo WiLDAF ilichangia uanzishwaji wake, linafanya kazi nzuri sana. Niende kwa kumalizia hapa, ninaweza kusema mgeni rasmi, tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati. Tunatoa shukrani za pongezi kwa kuridhia kuwa championi wa haki za kiuchumi za wanawake kupitia jukwaa la Kizazi Chenye Usawa, unatuheshimisha. Na sisi kama WiLDAF tumelizingatia hili na kujumuisha haki za kiuchumi katika mpango mkakati wetu wa miaka 5 ambao tunakaribia kuanza kuutekeleza. Pia sisi WiLDAF ni kati ya wanachama wa kamati au kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke, na swala la uchumi la ardhi limo ndani. Wakati tunaahidi kuendelea kushirikiana nawe bega kwa bega kuhakikisha tunatokomeza umaskini nchini, kama ulivyojionea hapa kazi walioanza wanawake miaka mingi iliyopita, vuguvugu lake halitapoa, kwani tunao wanawake lika zote walio tayari kushirikiana nawe katika kuleta ukombozi wa mwanamke. Hili nimesisitizwa niseme kabla sijatoka hapa, nimefuatwa sana. WiLDAF na wadau tuko pamoja nawe, tunakuombea hekima na busara. Hapa unapotuona WiLDAF na vizazi vyake ni vyote, kuna wazee, kuna wakati, kuna vijana wanaochipua wako hot hot, fire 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 fire. Sisi WiLDAF, mama Mheshimiwa Rais, sikiliza na alikuingia moyoni na tunakuombea. WiLDAF na wadau wake, ulipo tupo sasa na mitano ijayo. Hekima, busara za Mungu ziwe pamoja nawe Kwa wale tunaoomba tunaendelea kukuombea baraka, maana yake wengine katika vitabu vya dini tunasema ombea serikali, ombea rais, tunakuombea. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya, makofi mengi.